Siku kadhaa baada ya wazazi na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bumala B eneo bunge la Butula kwenye kaunti ya Busia kuandamana wakilalamikia matokeo duni ya mtihani wa KCSE mwaka 2024, walimu wa shule hiyo walifika katika afisi za tume ya TSC huko Butula wakiomba kuhamishwa kutoka shule hiyo. Walimu hao wakiongozwa na katibu mkuu wa KUPPET tawi la Busia Moffat Okisai wanadai wanahofia usalama wao. Baadhi ya walimu hao wanadai kutishwa na baadhi ya wazazi baada ya shule hiyo kuandikisha matokeo duni kwenye mtihani huo. Walimu hao wanadai wao sio sababu ya shule hiyo kuandikisha matokeo duni na badala yake kuwalaumu wazazi kwa kufeli kuwajibikia mahitaji muhimu ya wanafunzi.
Tulikuwa attacked usiku kwa teachers quarter, tulilingwa mawe hadi ikatishia watoto ambao tumezaa sisi wenyewe. Wanafunzi pamoja na wazazi wakakuja kutuwekea matawi kwenye milango mpaka kwa geti ya plot, na wakasema kwamba watatuchoma, na hata leo usiku wamekuja na tujaenda shuleni kwa siku 2.
Watarudi kule shule, ile shule ya Bumala, watafutiwe shule zingine ambazo wataenda ku deliver their services kwa sababu they are not trained to just teach in Bumala B.
Baadhi ya wazazi hawalipi karo na wanatarajia wako mstari ya mbele kudai matokeo bora kutoka kwa walimu. Itatokea wapi? We are giving the Teacher Service Commission an ultimatum of 1 week at most. Matakwa ya walimu izingatiwe, kwa sababu no teacher is going to be accused of absenteeism and going forward for desertion of duty.
Na ili kukabiliana